Baada ya Yanga kumalizana na TP Mazembe ya DRC Congo katika mechi ya ligi ya mabingwa Afrika ikiwa nyumbani jana, na siku ya leo zamu ya Simba iliyopo ugenini ambayo itavaana na CS Sfaxien ya Tunisia katika mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ushindi utawaweka wekundu wa Msimbazi njiani kwenda robo fainali. Simba yenye pointi 6 baada ya kucheza mechi tatu za kundi A itakuwa wageni wa CS Sfaxien kwenye uwanja wa Olympic Hamadi Al Jabri uliopo jijini Tunisia, ambapo kama itashinda itafikisha pointi 9 ambazo zitaisogeza pazuri kutinga robo fainali kwa mara ya sita katika misimu 7 ya kushiriki michuano ya Kafu. Ushindi utaisaidia Simba kabla ya kwenda ugenini kuvaana na Bravo do Maquis ya Angola, kisha kuisubiri CS Sfaxien ya Constantine kutoka Morocco jijini Dar es Salaam, ambapo nao wao wana pointi 6 kama alizonazo Simba, ambazo nazo zitavaana leo kukamilisha mechi za raundi ya 4. CS Sfaxien ndio vibonde wa kundi A na pia haina pointi hata moja kati ya mechi tatu zote walizocheza. Huu ni mchezo wa pili kuzikutanisha timu hizi baada ya ule wa kwanza Simba ikiwa nyumbani kushinda bao 2-1, tena ikitokea nyuma na kuwasaidia kusawazisha dakika 90. Hii ikiwa ni mara ya pili kukutana kwao, lakini kitendo cha Simba kuwa wageni kinawaumiza vichwa, kwani timu hiyo inaweza ikawa haina matokeo mazuri. Simba msimu huu pekee tayari imecheza mechi 2 ugenini na hakuna iliyoshinda zaidi ya kuambulia matokeo ya 0-0 nchini Libya katika hatua ya mtoano dhidi ya Al Ahli Tripoli, kisha makundi kifungwa 2-0 na CS Constantine pale Algeria. Katika mechi 10 zilizopita ambazo Simba imecheza ugenini michuano ya kimataifa, imepata sare 5 na kupoteza michezo 5. Haina ushindi, jambo ambalo wachezaji wa timu hiyo leo wana kazi ya ziada ya kufanya kuondoka na rekodi hii, kuiondosha na rekodi hiyo mbaya. Kuanzia benchi la ufundi hadi wachezaji wanalitambua hilo, huku kiungo wao Mzamiru akisema mechi za ugenini zinakuwa ngumu sana, haijalishi tunacheza na timu gani, tunatakiwa kupambana kuhakikisha tunapata pointi 3 ili mechi zinazokuja ziwe rahisi. Hatutaki kusubiri mechi ya mwisho iamue hatima yetu. Ukiwa kando ya hilo, Simba imekuwa na matokeo mazuri katika mechi 5 za mwanzo za michuano hiyo tofauti, ikishinda zote ikiwa moja ya kombe la shirikisho na zingine ligi kuu bara. Wenzao CS Sfaxien michezo 5 ya mwanzo michuano ya tofauti, hali yao ni mbaya kwani imepoteza zote, kati ya hizo 2 kombe la shirikisho na 3 ligi yao ya Tunisia. Hata hivyo, CS Sfaxien imekuwa na matokeo ya wastani katika michuano ya kafu inapocheza nyumbani, huku rekodi zikionyesha mechi 10 zilizopita imepoteza 3 na kushinda 5, huku sare zikiwa 2. Unyonge wa CS Sfaxien katika kundi A la kombe la shirikisho Afrika msimu huu hauifanyi Simba kuamini moja kwa moja kwamba inaweza kushinda kirahisi leo. Ukiangalia namna ambazo uliopo ulivyokuwa na ushindani na aina ya matokeo walionao Simba, utapata jibu kwamba CS Sfaxien sio wanyonge, kwani Simba ilisubiri hadi dakika za nyongeza kupata pointi 3, huku wageni wao hao wakianza kufunga mabao lao mapema dakika ya 3 kupitia kwa Hazim Haji Hassin kabla ya Kibu Dennis kuwasawazisha. Hata hivyo, mechi hizo zote zilizopoteza pointi ya mabao ilikuwa ndogo sana. Ilianzia kufungwa nyumbani 1-0 dhidi ya Constantine, kisha ugenini 3-0 dhidi ya Bravo. Hivyo leo Simba itategemea ushindi ule ule ukizubai imekula kwao. Kocha wa Simba Fadlu Davids alisema, naijua CS Sfaxien na aina ya soka inayocheza ikiwa nyumbani. Tulipata alama 3 kwetu, ni vivyo hivyo tunatakiwa iwe ugenini ili kukamilisha hesabu nzuri za kundi hili. Wachezaji wangu wote wapo timamu na tayari wameshaamua kuwa jambo hili ni muhimu na alama 3 ni muhimu pia kwetu ili kuipa heshima timu na kuwapatia nafasi nzuri. Unaweza kusema kuelekea mchezo huu wa wenyeji CS Sfaxien wamepata pigo mara mbili, huku Simba Mambo yao yakiwa fresh tu. Kwanza CS Sfaxien wamefungiwa mechi mbili za nyumbani kucheza bila mashabiki kutokana na vurugu walizozifanya mchezo wa kwanza dhidi ya Constantine. Jambo lingine ni kwamba hawatakiwi kuwa na kocha yule ambaye alikuwepo benchi mara ya kwanza walipokuwa wanapoteza mechi ya Simba, Alexander Miguel Santos, kwani kibarua chake kilisitishwa Disemba 23, 2024 kutokana na mfululizo mbaya wa matukio. Kikosi hichi kilikabidhishwa kwa kocha wa timu ya vijana Olivier Berane ambaye ameongeza mechi mbili za ligi na zote wakipoteza dhidi ya Stade Tunisien 2-1, Esperance 1-0. Hata hivyo, katika mchezo wa leo timu hiyo itakuwa na kocha mpya Sadi Al Daradi aliyekuwa kwenye timu hiyo, jumla ataanza na Simba. Simba kwao freshi kutokana na kwamba kutakuwa na presha mashabiki, lakini pia kuongezwa kwa winga Elia Mpanzu na ambaye amecheza mechi anaruhusiwa kucheza baada ya usajili kukamilika dirisha dogo, ni faida kubwa sana kwao. Mpanzu ambaye tayari amecheza mechi tatu za ligi kuu akiwa na Simba, licha ya kwamba hana mchango wowote wa bao, lakini uchezaji wake umeongeza kitu eneo la ushambuliaji na uwepo wake utampa machaguo mengi kocha wa timu hiyo Fadlu Davids. Endapo CS Sfaxien itashinda, zitakuwa ni pointi zao tatu za kwanza na pia itaendelea kukaa mkiani huku ikipiga hesabu ifanye vizuri michuano miwili itakayofuata ugenini dhidi ya Constantino na ule wa nyumbani dhidi ya Bravo ishinde, kwani lolote linaweza kutokea. Simba nayo inapiga hesabu zao leo, ikishinda itafikisha pointi 9 ambazo itawaweka karibu zaidi na kufuzu robo fainali, ikiwa ni kuifukuzia rekodi yao ya kutinga hatua hiyo kwa mara ya sita ndani ya kipindi cha misimu 7. Wakati huo huo, mchezo mwingine wa kundi hilo ukiwa unachezwa leo. Hii ni Bongo Matukio na hii ni michezo na burudani. Usikose kwenda katika alama nyekundu.